Hazitaji ndani ya Qur'ani abathan. Mwenyezi Mungu anazitaja ili wenye kuwa na akili wapate kuzinduka, lakini sio wote. Ulul albab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwa wasifu wenye kuwa na akili peke yao. Ama maksud ya iwe siku ya visa kama hizi kukumbushana visa za Isra na Mi'raj au tukio zingine zote au munasabati zozote ndani ya dini, ikiwa isiwe ni mahali ya mgogoro. Sisi Waislamu tunatakikana tuwe na kalimatu tauhid. Kalimatu tauhid inamaanisha tuwe na unity, tuwe na umoja, isikuwe mambo madogo yawe yakitufarakanisha. Ikiwa kama mtu atasema hii Isra Miraj 27 Rajab hakuna hadithi ilithubutu wala hakuna chochote ilithubutu, lakini wa ulama, ijtihada ya ulama, faqidu shay la yuti. Warabu wanasema wewe huna chochote, lakini wenzako wanakutumikia, basi kae kimya. Wa ulama walijitahidi kwa ijtihada, sio abathan, walijitahidi kwa jitihada zao wakapata tarehe ni 27 Rajab. Sio lazima kwa Muislamu, hawajaweka kwa faradhi kwa Muislamu kuifata au kuitakidi hata, lakini wanaiweka kama iwe kama ni mahali ya musim. Ijtihada yao iliangukia ni 27 Rajab, na wewe ikiwa kama huwafiki, ikiwa kama unaona kama sio katika mwezi wa Rajab, sio mahali ya nizaa, sio mahali ya nizaa, ni mahali ya kutafuta wewe uridhie na Rajab, tafuta siku nyingine, fundisha watu. Lengo ni moja, lengo ni moja, laqad kana fi qasasihim ibra. Mwenyezi Mungu anataka hizo visa tuwe nazo. Wewe tafuta siku yako, tafuta mwezi wako, kusanyisha watu, wafundishe, wapatie faida ya Isra